Hello, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are your favorite channel ambayo tunakupatia story ambazo zimeweza kutokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza endapo tutakuwa tunapost chochote kwenye mitandao yetu, iwe ni TikTok, Instagram, Facebook page, utakuwa mtu wa kwanza kutuweza kutufuatilia. Kuna ile event iliweza kufanyika pale maeneo ya Nairobi inaitwa Furaha City Festival, na kulitokea tukio ambalo limeweza kuwaacha wengi wazi. Wengi wakawa wanajiuliza, je, ni nini kiliweza kufanyika pale? Kulikuwa na mvutano, kukawa na mvutano kati ya wasanii wawili, msanii kutoka TZ anajulikana Diamond Platnumz na msanii kutoka hapa nchini Kenya anajulikana kama Willy Paul. Kuna wengi wanajua nini iliweza kufanyika na kuna wengi hawajajua ni nini haswa kiliweza kufanyika kukatokea na hilo tukio. Sisi kama wana Van TV Media tumeweza kufuatilia na tukaweza kujua je, ni nini iliweza kufanyika na pia ni nini iliweza kufanya hicho kitendo kiweze kufanyika pale kwenye Furaha City Festival. Inasemekana kuwa Willy Paul alikuwa ni aperform mbele ya Diamond Platnumz. Kama jinsi tumeweza kujua, mwenyeji huwa ana perform mbele ya mgeni, tuseme pale kucatalyze. Ilikuwa inasemekana kuwa ni Willy Paul ndo angeweza kuperform mbele ya Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz inasemekana alikuwa yuko kinyume, alikuwa hahitaji kuperform nyuma ya Willy Paul, na tujajua ni chanzo ni nini haswa yeye kuweza kusema kuwa he was to perform before Willy Paul. Hata tukashangaa sana kwa nini Diamond Platnumz aliweza kutaja ama kuweza kusema ama kuchagua kuwa aperform mbele ya Willy Paul. Na kulikuwa pale Willy Paul aliweza kuelezea jinsi Wakenya waliweza kughadhabishwa ama jinsi Wakenya waliweza kumistreatiwa kwenye hiyo event yote, na jinsi vile mvutano ulikuwa pia wale tuseme mabodyguard wa Diamond jinsi waliweza kumtreat pale Willy Paul. Inasemekana kuwa pale zile stage ambazo Willy Paul alikuwa apande, alikuwa ametarajia kupanda kwenda kwenye stage kwa ili kuweza kuburudisha wale watu wale mashabiki ambao waliweza kuhudhuria hiyo sherehe ya Furaha City Festival. Kulikuwa na ngazi mbili, kuliweza kuwekwa ngazi mbili, yani ilikuwa ni lazima tu Diamond alikuwa analazimisha tu aweze kuperform mbele yake, ikawa Willy Paul amezubaa, Willy Paul ana la kufanya. Inasemekana kuwa wale wa TZ walikuwa wameweza kuwekwa kipao mbele kwenye hiyo sherehe ya Furaha City Festival. Kama Mwana Van TV Media unaweza kutuelezea pale, je, wewe umehisi vipi ama waweza kuhisi vipi kwa lile tukio ambalo liliweza kutendeka kwenye hiyo show ya Furaha City Festival? Tumeweza kunakili na nimeweza kupatana na jinsi baadhi ya watu tu ama jinsi baadhi ya Wakenya tu waliweza kuongelea ama waliweza kurespond kwenye hilo tukio ambalo liliweza kufanyika pale Furaha City Festival, I mean. Na hii ndo baadhi ya reactions zenye jamaa waliweza kuongelea hilo tukio lote.
Nimechoka hadi unajua nimeperform kazi sina hata nguvu.
Umeperform na injuries.
Nimeperform na injuries na ujue sijakosea msee. Nimekama hapa kufanya show juu niliitwa.
You are booked, you are booked, haukuitwa.
Na kidogo mkiangalia poa, nataka muangalie venye hasa wamekuwa kini downplay. Hii show niliitwa na the owner. But ni kama the rest walikuwa against it, unaona?
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show utaona picha yangu hadi kwa billboard imewekwa ndogo ikipromotiwa siko na hakuna mse nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi. Wase wakini support walai Mimi naweza fika huko juu, na understand? But imefika place Kenya ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing.
They want to bring you down.
Iza Willy, Willy. Willy, you killed it, you killed it. You killed it, Pose.
You killed the show, Pose. You
Shame on
Kilichomfanyishikia Zuchu ile siku akapigwa na machupa. Diamond nakwambia ungepigwa hapa. Kenya nzima ingekujazia, ungepigwa kakangu. Hata una bahati ulikataza huku ingia kwa stage. Hawa Kenya vichwa vyao tunavijua sisi wenyewe. Wakenya hawaogopi chochote. Kama tulikula parliament, we went and eat the parliament. We once controlled the government through maandamano. Wewe Diamond nakwambia ungebebwa tu hivi ungepelekwa kaburi la sahau saa hii tu. Yaani sasa hivi unasema ameacha kila kitu, ameenda, ameenda, una bahati.
This one nataka kuambia my brother Mwijaku. Mwijaku, you don't know what's going on, but nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram nikaona kuna kitu umeandika ukasema Wakenya waache upumbavu na waache ujinga, wakiendelea hivyo wataifikia mziki, na unasema wapunguze kelele, unasema umjui Willy Paul. Kwa nini hujui huku kwa kwenye Furaha City Festival? Now let me now give you the reason why, na nataka usikize hii clip.
Kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza ni kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na kierere, na ukija kuangalia protocol ilikuwa hakuna venye nani, hakuna venye nani Diamond angeperform ndio Willy Paul perform. Ilikuwa ni Diamond, ilikuwa ni Willy Paul perform ndio huyo nani da nini ule nani Chibu aperform. Lakini sasa wewe nimeona pale kwenye Instagram yako Mwijaku kuna vitu venye umeandika, lakini naona pia you are out of your mind, you don't know what you're writing. You need to sit down and to look what is you are writing, unaandika nini, kitu kigani. So nataka nikwambie kitu, Wakenya wanajua kenye walifanya, and then I need to thank mafans wa Willy Paul wakumdisappoint, walisimama naye kwa sababu ilikuwa ni Willy Paul ndio Diamond. Mbona Diamond aling'ang'ania mpaka akaweka stage upande mwingine ili aingie stage? Kulikuwa na nini? Kwa sababu ya kumwacha Willy Paul aperform, alafu yeye aingie kwenye stage aperform. So Mwijaku, ukienda kuandika kitu, emfanye estimation zako, uangalie ilikuwa vipi, sio ku write just to write and then you take. Unamwambia mrespect Diamond. Ukisikia kauli yake ya Willy Paul, anamwambia anamheshimu Diamond na anamrespect kama ni international artist, anamrespect na ako tayari hata kumkatandrezia. Alafu kuna watu unaona mtu kama pia Kede. Kede ni mtu namchukulianga mtu wa maana, lakini anakosa akili. Anakuja anaanza kufanya nini? Anakuja kuanza kuongelea vitu ambavyo hata havimuhusu. Unajua Kede kusema mtu anatafuta fame na mtu mwingine, mi naona pia unaona umetoka na upungufu wa akili, kwa sababu unaweza semaje nani Willy Paul anatafusumbuana na Mejja? Mbona Willy Paul? Why Willy Paul? Kwa sababu Willy Paul alikuwa amejipanga na Willy Paul kwenye entertainment, mi namkubali Willy Paul sahi kwa wasanii wote wanaofanya vizuri namkubali. So nyinyi watu wawili mkienda kuzungumzia kitu, mnahitaji kwanza mfikirie kitu ambacho mnakiongea ndio mkiongee. Think twice before you talk. Mwijaku na wewe Kede, nawaambia nyinyi wawili mfikirie vitu vya kuzungumza ndivyo mzungumze.
Willis Raburu, shame on you. Ushatumia wasanii wa Gengetone, umekaa kwa hiyo press conference ati rub your hands, I want to that hands you are telling us to rub, wipe your with it. Usilete, jaribu kuleta Diamond Kenya. Diamond amedharau wasanii wa Kenya. Diamond ashaifanya kolabo na msanii mgani wa Kenya? I know that nigga amedharau sana wasanii wa Kenya. Mbona Diamond, hata tuseme tumpatie wasanii wawili, Khaligraph afanye kolabo na yeye, lakini Khaligraph asitengeneze beat, anajionaga producers ziko nje, but hiyo si point. Ama BN. Diamond hajawahi fanya kolabo na msanii hata mmoja wa Kenya. Tuletee Harmonize, amefanya, anapenda wasanii wa Kenya. Usilete Rayvanny, hana talent. Tuletee Jux. Tuletee Mario, leta Mbosso, alijaribu kufanya kolabo na Mejja, Mejja akakataa, alikuwa jaba, but hiyo si point. Willis Raburu umetumia wasanii wa Kenya, alafu sasa hii unataka kuleta Diamond, unaleta Diamond wapi? Na mtu yote ataenda hiyo show ya Diamond, jua ukienda hiyo show ya Diamond na wewe ni Mkenya, you are not supporting Kenyan music. Willis Raburu, hata afadhali vile ulikuwa mnono, ni kama ulikonda akili pia ikaisha. Hata una adabu, umekaa hivi press conference ati rub your hands, unaleta Diamond. Nyinyi mnajua vile Diamond amedharau wasanii wa Kenya. Wasanii wa Nigeria tuseme ni sawa letwe because kwa mtu hata kufika Nigeria ni mbali, unajua lazima ndege, lakini hapa Tanzania ni pali, hata ni kinyamba, harufu inaweza nuka na manga. Diamond hawezi fanya na wasanii wetu Kenya. Hii mambo ya kubali hizi December, Diamond aende huko akafanye collab, akafanye show Nigeria, pali anaendanga anafanya collab nao. Mtu yoyote ataenda show ya Diamond hii Kenya, Mimi niko na wewe na ujue au support Kenyan music. Huyo jamaa amekuanga amedharau wasanii wa Kenya sana. Akae huko kwao huko. Chibu nani? Si hatutambui Chibu. Tuletee Harmonize, tuletee Mbosso. Mbosso tunamwelewa alitaka collab tuka, Meja alikuwa jaba. Tuletee Marioo, tuletee Jux, tuletee Darasa, tuletee Phina, tuletee Nandy. Na una aibu we mtu mzima, ndio maana ulivutwa Citizen. I rub your